Nakuabudu,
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 nakuabudu Bwana Yesu,
nakuabudu,
nakuabudu,
kuabudu,
nakuabudu
Yesu nakuabudu,
Unatosha, na kwa sababu Yesu unaweza mambo yote. Hakuna mwingine ambao tunaweza kumsujudu Baba, kumuinua na kumsifu kando na wewe, kwa sababu unayoyatenda wanadamu hawawezi, wanyama na viumbe vingine vyote haviwezi kutenda yale ambayo unatenda. Wewe ni muweza wa mambo yote ambayo Bwana wanadamu wanapoangalia kwa macho makavu wanasema ni ngumu, lakini hiyo ndiyo kazi yako, unayatenda kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe haulinganishwi Baba, wewe hauwezi kufananishwa na viumbe ambavyo umeumba. Umejaa utukufu na neema zako na wema wako na rehema zako ni kubwa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu nguvu zako na ishara zako Baba zinatosha na zinaweza. Utukuzwe Bwana, ukapate kuinuliwa katika kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine ambayo Bwana unasema anajua ukweli. Hakuna mwingine ambaye ndiye mkombozi wetu. Unasema ya kwamba wewe ndiye njia, wewe ndiye uzima Bwana, wewe ni uhai, wewe ndiyo maji yetu, wewe ndiyo chakula, mkate wetu wa kila siku. Unasema ya kwamba bila wewe hakuna uzima. Wewe ni ukweli na wewe ndiyo njia pekee ambayo wanadamu dunia mzima wanahitaji kujua, wakisema ya kwamba ni wewe tu. Na wewe Mungu haujawahi shindwa tangu mwanzo. Manabii waliinuka, Bwana, wafalme wakawa katika dunia hii wakaweza kuwapinga, lakini walishindwa. Baba, kulikuwa na malikia, kulikuwa na watawala wengi walioinuka kinyume na Injili, na Bwana wakaibishwa, na hata wengine wakasujudu ya kwamba wewe Baba ndiye muumba wa mbingu na dunia, wewe ndiye unayefanya mtu vile unavyomtaka. Mawazo ya mwanadamu yote unayajua, hakuna mwingine kama wewe. Uko juu ya vikundi vya uchunguzi ambavyo wanadamu wa hii dunia wamevitegemea, vikundi vya ujasusi. Baba, haiwezi kufikia hekima yako Bwana. Hekima yako haichunguziki, kwa sababu unajua vilindini vya moyo mwanadamu, unachunguza na kupeleleza Baba katikati yetu, ili ukaondoe chochote ambacho hakistahili kwa wale ambao wamekuamini. Baba, nguvu zako, uwezo na mamlaka yako hayawezi kupingwa hapa chini ya jua. Yesu, utukuzwe na ukainuliwa, kwa sababu ni wewe tu ambao utaabudiwa siku zote kwa utukufu wa jina lako, na hakuna mwingine kama wewe.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Ninajisafisha kwa damu yako.
Kwa ajili kwa vyote ambaye Mungu
Hakuna Mungu mwingine anayeweza kutusamehe Baba dhambi zetu kama sio wewe Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Wazazi Baba na utawala wa dunia hii hauna nguvu wa kutusamehe dhambi. Waganga wote na wachawi wa dunia hii hawana uwezo wa kutusafisha dhambi. Marafiki zetu Bwana wa dunia hii hawana uwezo wote. Hata Mungu, watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji hawana uwezo wowote chini ya jua Baba ya kutusafisha dhambi zetu, lakini Yesu Mungu wa kweli unatusafisha zote Baba, tunakuwa wasafi Baba kama theluji, hata kama dhambi zetu zimekuwa nyekundu Baba kama damu, unasema tukuje kwako Baba, tusiende kwa wachungaji Baba, kwa sababu tunakutakia tu wachungaji waone ya kwamba tuje kwako Yesu, sio kwa serikali, sio kwa wazazi Baba, sio kwa wakuu wa dunia hii Baba, sio kwa wale ambao wanaonekana ni msaada kwetu. Tuje kwako Yesu. Nasema ya kwamba uko tayari kutuinua. Nasema mizigo zote ambazo ni mizito Baba, tunapoleta kwako unaweza kutusafisha maovu yote, mawazo yangu yote, macho yangu, mwili mzima, mdomo yote ambapo nimetumia kutenda maovu, safisha kwa damu yako Yesu. Hakuna kingine Baba, sio damu ya ng'ombe tena, sio damu ya mbuzi Baba, sio njiwa Baba, sio kondoo tena. Wewe ni kondoo tosha Baba, unasema ulikufa Baba ili dhambi zote zikapate kuisha kupitia kwako Baba. Tamaduni zote za kuchinja wanyama Baba, kutoa pesa tusamehewe Baba, kulipa ndio tukapata wokovu, hiyo yote ni uchawi na uganga wa shetani. Lakini kwako hakuna chochote ambacho tunalipa. Unasema ya kwamba umetutuma, umetuokoa bure, ukatujaza kazi yako bure, umetuambia tuende dunia mzima Baba kuitenda bure kwa utukufu wa jina lako. Ukasema tusiombaombe, tusiitishe chochote Baba kwa ajili ya hiyo kazi, lakini Yesu ukatutakaze Baba, kila mmoja, utakaza wazazi wetu, wake zetu, watoto Baba, marafiki na majirani na taifa zote, watawala wa dunia hii, wako wenye nguvu na kila mmoja aliye kwako Yesu, ukamtakaze na ukamuoshe katika jina la Yesu. Unatosha Yesu, unaweza na kuosha Baba kabisa, tukawe kamilifu mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Baba akiniambia nitubu sana.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Baba akiniambia niombe sana.
Ninasikia Sana,
Tuombe sana,
tuombe sana.
Ninasikia Roho wa Baba akiniambia tutubu sana.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia nitubu sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia tutubu tena.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia nitubu sana.
Tutubu sana,
Nitubu sana,
nitubu sana,
nitubu sana,
nikeshe sana,
nikeshe sana,
nikeshe sana,
nikeshe sana,
tuimbe sana,
niimbe sana,
tuimbe sana,
imbe sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia tuhubiri sana.
Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia nihubiri sana,
Nihubiri sana,
nihubiri sana,
ninene sana,
ninene sana,
ninene sana,
ninene sana,
ninene sana,
ninene sana.
Nikikumbuka kulikonitoka, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka waliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka aliponisafisha, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Napiga magoti,
Nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante.
Nikikumbuka aliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka waliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Napiga magoti,
Nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante,
napiga magoti,
nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka aliponiosha, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka waliponipigania, napiga magoti nasema asante.
Nikikumbuka uliponitoa, napiga magoti nasema asante.
Nasema asante.
Nasema asante,
Nasema asante.
nasema asante,
Nasema asante.
nasema asante,
Nasema asante.
nasema asante.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu
Najua ya kwamba hakuna yeyote chini ya jua ambaye yuko juu yako. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ndiye umesimamia Baba majemedari wote, vitengo vya usalama vyote chini ya jua Baba viko chini ya miguu yako Baba, kukusujudu ya kwamba wewe ni Mungu. Baba, kila taifa linakujua, kila kona ya dunia hii, vijiji vyote, miji na mataifa yote Baba vinakutambua ya kwamba Yesu wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Baba, ninasimama kinyume na mpinga Kristo ambaye Bwana atasimama na kuanza kupingana na injili hii Baba, kwa utukufu wa shetani, lakini tayari alishindwa kwa sababu shetani alikuwa kule mbinguni, ukamteremsha chini ya jua Baba, kwa sababu ya ujinga na upumbavu Baba uliotawala moyo wake. Wale wote ambao ni maajenti wake chini ya jua hawana nguvu, hawana uwezo wowote Baba kutisha Baba wale ambao wanakujua ili wakapate kuwatumikia. Hizo nguvu zote Baba za shetani Baba ambazo anaziweka kwa wafalme, kwa malikia, kwa marais Baba, kwa polisi na wanajeshi Baba, na vitengo vingine vya usalama ambavyo wale hawajakubali Baba ya kwamba wewe ni Mungu, wanapingana na habari zako. Hao wote Baba, makabila yote Baba, lugha zote unazijua, na ukasema ya kwamba na kila kabila, ukasema na kila lugha, na kila mwanadamu atapiga goti mbele ya kiti chako Baba, atakiri ya kwamba Yesu wewe ni Mungu kwa utukufu wako, hakuna mwingine kama wewe. Wafalme wakubali wakatae, watawala wa dunia hii wenye nguvu za mapepo wakubali wakatae, haiwezi kubadilika. Vitengo vyote vya usalama Baba vitishie watu Baba na silaha za dunia ya kwamba watu wakasujudie shetani, haiwezi kubadilika ya kwamba Yesu ni Mungu. Utabaki kuwa hivyo Baba, mataifa yote yatajua hivyo, wote walio katika ulimwengu watasujudu hivyo, kwa sababu unatosha na kwa sababu unaweza. Wale ambao watasimama kinyume Baba na kupinga injili hiyo Baba, ni jukumu lako kuwafundisha, ni jukumu lako kuwaonesha nguvu zako Baba, zaidi ya vile ulionyesha wafalme na wakuu wenye nguvu wa dunia hii Baba, ukaonyesha hata majemedari wakakiri, wakasujudu ya kwamba Yesu wewe ni Mungu, wakajua ya kwamba suluhisho lote ni lako, maana unasema tuje kwako wenye mizigo ambao tumelemewa, Yesu ukapate kututua, ukatuondoe katika mawazo yote machafu, tuondoe katika woga wa dunia hii, tuondoe katika aibu zote ambazo zinaweza kusimama kwa utukufu wa jina lako. Unatosha Yesu na unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Wale ambao wanapinga kutana nao, kwa sababu sio vita vyetu Baba kupingana nao Baba katika ufalme wa mwili, lakini katika ufalme wa roho wamebomolewa, wamevunjwa, wamesambaratishwa na nguvu zao zote Baba zimeharibika, maagano yote ya kuzimu, vikundi ya Freemason na Illuminati Baba wakatake kuteka dunia hii wakaimiliki kuwa yao, hiyo hao wameshindwa, kama kiongozi wao shetani alishindwa kuanzia mwanzo Baba, na uongo wake wote kuanzia mwanzo Baba ulishindwa, na hata majenzi wake hawatafaulu. Jina lako litukuzwe Baba, tuimarishe zaidi, tukaendelee kupanuka na kwa utukufu wako Yesu kainuliwa na kuabudiwa katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be
Permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be powerful. It shall be grateful. What the Lord has done for you, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Shall be permanent. It shall be powerful. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Shall be permanent.
It shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Oh, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Everybody say,
Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Everybody say,
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Everybody say,
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh, everybody say,
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God, how excellent You are the Most High God. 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 You are the Most High God.
Inua Yesu, inua Yesu juu sana.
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 Juu sana.
Yesu juu sana.
Juu sana.
Yesu juu sana.
Juu sana.
Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana. Yesu juu sana.
Imusa Yesu waguru.
Imusa Yesu, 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 Imusa Yesu waguru.
Yesu waguru.
Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu waguru. Yesu.
Tunakuinua kwa sababu uko juu ya kila kitu.
Jina lako liko juu ya majina yote.
Baba, tunakataa uongo wote ambao shetani anaweza kuweka ndani ya watawala wa hii dunia. Wanapoongea mambo, watu wanatetemeka, watu wanasujudu mambo ya shetani, lakini Bwana, mambo yako watu wanaweza kuyapuuza. Ujanja wote wa shetani ambao atauweka ndani ya watawala wa hii dunia, ili Baba, wanapoongea watu wanaweza kuaibika. Baba, kusimama katika ukweli na kupinga uongo wao kwa sababu ya vitengo ambavyo wao watu wamejiweka ndani. Baba, kulingana na heshima ya dunia hii juu yao, Yesu, ninasema haitawezekana. Uongo wa shetani umefika mwisho. Hatatumia yeyote yule Baba kudanganya dunia hii. Mlangani Baba Mungu, niko hai. Baba, ukasema ya kwamba unatafuta tu mtu mmoja ambaye atasimama katika pengo, Baba, kuhakikisha ya kwamba mambo yakuwe salama. Baba, kwa utukufu wa jina lako. Baba, ukatafuta mtu ambaye utamtuma Baba awe mjumbe Baba wa kazi ya Injili. Isaya akasema ako tayari, niko tayari kushughulika Baba na utawala wa dunia hii, niko tayari kusimama kwa pengo Baba, kushitaki Baba uongozi mbovu Baba wa dunia hii, Baba, na mbinu zote za kishetani katika utawala Baba, katika dunia hii Baba, bila kuangalia cheo chochote, kwa utukufu wa jina lako Baba, si kwa sababu ya silaha Baba, si kwa sababu ya heshima ya masomo ya dunia hii wala mali yoyote Baba, sitegemei ujuzi wa hekima ya dunia hii Baba, siangalii vile macho ya dunia yanavyoangalia. Ninasimama kwa nafasi hiyo Baba, kuhakikisha kwamba uongo wa shetani hautaendelea Baba katikati ya wale ambao wanakujua. Baba, umenipatia nguvu za kung'oa, kuharibu, kubomoa, kusambaratisha na baadaye kujenga na kupanda msingi wa kweli Baba katika dunia hii. Niko tayari Baba katika hali zozote Baba kuhakikisha kwamba injili Baba ya ukweli itahubiriwa Baba duniani kote kabla ya tarumbeta kulia, vile ulisema Baba, injili zote za kishetani zitashindwa, wale wanaozihubiri wameshindwa Baba, katika jina la Yesu. Ukainuliwe Baba katika kila jamii Baba, kila lugha ikakujue, watu wakakae katika utakatifu, wakakujue na kutimiza matakwa yako, na itakuwa ni vyema katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Yesu, ninakataa Baba, ninafunga kila nguvu zote za shetani anaweza kutaka kutumia ili akaniangamize katika maisha Baba, iwe ni katika mambo ya kusafiri, ninakataa ya kwamba Yesu, usafiri wote uko chini ya miguu zako Baba, ninaweka usafiri wote mikononi mwako. Shetani na majenti wake wa kurandaranda dunia mzima na kuteka magari wakapate ajali, ili watu wakapate kunywa damu ya watu ambao wamepata ajali. Hiyo yote ni mipango ya Freemason. Ninakataa hiyo mipango ya Illuminati, haitafaulu katika jina la Yesu. Hakuna yeyote ambaye Yesu anakujua atapatikana katika mitego ya kishetani, iwe ni katika usafiri, iwe ni katika kazi, iwe ni katika hata nyumba mahali yuko. Baba, tunasikia vifo, watu wanaanguka tu katika bafu wakioga wanakufa, watu wanatembea na kujikwaa chini na baadaye wanafariki. Mitego zote za shetani, iwe ni katika vyakula, kutumia sumu Baba, ili tukapate kukula sumu tukufu. Hatutakufa kwa sababu ya sumu ya chakula, hatutakufa kwa sababu ya mitego Baba za zawadi za kishetani, hata kwa kazi. Mungu, hata watu.
Ambao shetani atatuma Baba wakuje kwetu na misaada fulani Baba, kuona ya kwamba zile misaada itakuwa ni basari, misaada ile itakuwa chakula, itakuwa mavazi, itakuwa nyumba, itakuwa magari, itakuwa pesa, lakini hazitoki kwako. Hizo misaada zote ninasema hazitafaulu katika jina la Yesu. Natakasa kila kitu ambacho kitaingia Baba mikononi mwetu Baba, kwa wale ambao tumeamini ya kwamba kimetakasika katika jina la Yesu. Maagano yote ya shetani katika vitu vya ulimwengu Baba ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, kama kutakuwa na njama yoyote ya shetani Baba, nionekane ya kwamba ninafaulu, lakini mwisho wangu ninaangamia.
Mbinu zote shetani ameandaa
Kwa tusema Yesu, kwa vyote vya ulimwengu hii ambayo Mungu vinakuja vinatuteka nyara Baba, kwa ajili ya mambo ya ulimwengu huu.
Yesu kasema ya kwamba itafaidi nini mwanadamu apate dunia yote, lakini mwisho yake akaweza kupoteza nafsi yake, akapoteza roho yake, akaingia kuzimu.
Yesu Baba, tunavikataa kwa jina la Yesu.
Baba, ninakataza wadi zote za shetani.
Yesu, tuko mbele zako tukisema Bwana ukaweze kusimama nasi Baba kwa kila jambo kwa vyote ambayo manyumba we Mungu waje tukaweze kutosheka kulingana na neema ambayo Bwana ulituandalia Masihi.
Baba, watu wamepata vitu vya shetani wakafikiri ni vyako. Tamaa ya mashamba, tamaa ya pesa, tamaa ya kusoma, tamaa ya magari, tamaa ya mavazi, tamaa ya nyumba, tamaa ya vyakula, Baba, tamaa ya umaarufu wa dunia hii imeingia ndani ya watu.
Yesu, wewe ndiye muweza na mtetezi Masihi Bwana.
Watu wamenaswa na shetani.
Yesu, ukaweze kusimama nasi.
Kila mtu anaiga, anataka kufanana na shetani.
Mungu ukaweze Bwana, ukaweze kutusamehe kwa vyote Masihi Bwana, kutukufu na sifa ni kwako Masihi Bwana.
Watu hawako tayari wafanane na Yesu. Yesu, naja mbele zako, kama kuna mmoja yeyote anaweza kunaswa Baba na dunia hii na mipango za shetani, nakataa kwa jina la Yesu.
Mungu wewe ni mtetezi mango Jehova Baba, kama tuko na jambo ambayo Mungu inaweza kuteka nyara kwa ajili kwa ulimwengu.
Watu wanatekwa na misaada za kutoka katika mataifa.
Yesu, wewe ndiye mshindi na wewe ndiye mtetezi Masihi Bwana. Mungu ukainuliwa na tena ukaabudiwa Masihi Bwana.
Watu wanapokea vitu wakisema hizi vitu ni mzuri, tunasomesha watoto na hizi mali.
Ukaabudiwa Masihi Bwana. Mungu, sifa na utukufu ni kwako Masihi Bwana.
Baba, hizi vitu zinatusaidia.
Ukainuliwa na tena ukaabudiwa Masihi Bwana.
Kuna misaada za kutoka katika mataifa, misaada za shetani amepatia wafuasi wake katika jina la Yesu.
Mungu, mitego zote ambazo zinapokuja na kishetani Baba, kwa ajili kutaka kuteka nyara watu na vifo ambayo vya ajabu ajabu, vifo ambayo Mungu ambayo ya kuua watu holela holela, vyote Mungu tumevikataa kwa jina la Yesu Kristo vikapate kushindwa.
Baba, watu wakiingia katika maorphanage wanasaidia watoto mayatima. Baba, hata kwa shule wanalipa fees, lakini misaada zile ni za kishetani. Wazazi wanaona ya kwamba ni msaada mzuri, lakini Yesu sio msaada wake.
Na Yesu Baba, tunakuja kwako tukisema Baba, ukaweze kusimama nasi kwa ajili kwa kazi yako Masihi Bwana.
Ninaomba ya kwamba yeyote ambaye atanaswa na mitego hizi, ninamtegua sasa.
Mungu ukaweze kuamua Masihi Bwana kila jambo ambayo Mungu inateka watumishi wako Baba, wanaacha jina lako, wanaenda kuabudu shetani kwa ajili kwa tamaa ya ulimwengu hii.
Baba, ninakataa msukumo ya tamaa ya vitu vya ulimwengu, bali tukawe na msukumo wa Injili, watu wakatubu dhambi, watu wakaondoke katika Bwana itakuwa ukatukuzwe na Yesu ukapate kuinuliwa katika jina la Yesu Mungu aliye hai.
Yesu, vyote tunavikataa kwa jina la Yesu ikapate kushindwa. Mungu ndiye mweza na mtetezi, na ni kwa Yesu Kristo nikiamini.
Bwana asifiwe. Ambaye anahitaji pengo Bwana, katika familia zetu Baba, kuna wale ambao ni mayatima.
Mungu tunasema ni asante kwa vyote ambayo Mungu kwa ajili ambayo maisha ambayo tunapoishi Masihi Bwana.
Wewe ni baba wa mayatima, baba wa wajane, baba wa masikini, baba wa wale ambao hata hawajawahi ingia kwa shule.
Mungu ndio Baba ambaye Mungu anapokuja kufariji, anayofariji kwa wale ambayo Mungu ambayo wamekosa amani, kwa wale ambayo Mungu wamekosa Bwana Mungu wazazi, kwa wale ambayo Bwana wamekosa Bwana mwelekeo, kwa wale ambayo Mungu wamekosa upendo, kwa wale ambayo Mungu wamekosa njia.
Yesu, unawapokea wote, wale ambao ni viwete, wale ambao ni mabubu, watu ambao hawasikii, watu ambao wako na shida tofauti. Wewe ni baba yetu, unakumbuka vile kulivyo Baba, hauangalii sisi na macho ile wanadamu wanatuangalia. Baba, kila mtu ambaye anahitaji msaada, awe ni kiwete, amepungukiwa katika njia yoyote ile, Yesu simama pamoja naye.
Yesu, wewe ndio Bwana aliye njia, wewe ndio Bwana amfariji wa amani, wewe ndio mfariji wa kila jambo ya Bwana.
Yesu kamtawale, mwongoze, mtawale, itakuwa ni vizuri.
Na kabisa nyumba ya ndugu yangu Emmanuel mkononi mwako Baba, kwa vyote ambayo Mungu amezungumza mahali hapa.
Baba, kila mmoja akakusimama na viwete, watu ambao katika ugonjwa, kila mtu aliye katika hali ya matatizo, waje akakutafute Baba, akajua ya kwamba wewe pekee ndiye msaada.
Yesu, saidie kusimama naye kwa ajili kwa utukufu wa jina lako Baba. Upendo na amani Baba ikaonekane kwa maisha yake na hata kwa watoto wake na hata kwa mke wake, kwa vyote na hata familia ujumla.
Wamesema tukikuja kwako utatusaidia katika shida zote, na Bwana, itakuwa ni vizuri.
Na sifa zote na utukufu ni kwako Bwana, ukainuliwe na Bwana ukabe Masihi Bwana.
Unatosha Yesu na hakuna mwingine kama wewe.
Baba, tunakuja kwako tukisema kikundi mzima kwa kaweze kusimama na kila mmoja kwa ajili kwa kazi yako Masihi Bwana.
Pokea sifa Bwana, utukufu na nguvu zote katika jina la Yesu. Pengo lako Baba likajae katika mioyo zetu na kuingia mahali ambapo inastahili katika jina la Yesu Mungu uliye hai.
Kulipotoka Masihi Bwana, tulitoka kwa jamii ambayo haijakuelewa, na jinsi ulipotukomboa Yesu ukaweze kutupea amani kwa kila jambo. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Neema ya kuvumilia ikawe juu yangu.
Bwana na Mungu tunasema Masihi Bwana, kwa vyote Masihi Bwana, kila jambo msukumo ya ulimwengu hii isije kanifanya nikakosa ulimwengu wako, nikakosa Bwana ufalme wako kwa sababu ya msukumo.
Baba, ninakataa ya kwamba chochote ambacho ninataka kikaonekane papo hapo. Baba, hii ndiyo miujiza na ishara na maajabu ya watu wengi wanahitaji, ya kwamba Bwana, tunaposema hivi Baba, tunahitaji kifanyike hivi na hivi, wacha tukiwa na roho ya kusubiri Baba katika maisha yetu Baba, tukakwache ukatimize yale ambayo unahitaji kwetu Baba, kwa wakati unaofaa, na Bwana, mapenzi yako yatendeke kwetu katika jina la Yesu.
Na Yesu, waja nikuwe mtu wa kuvumilia kwa wakati wako Baba, kwa wakati wako ambayo Mungu inapofika Baba, kwa kila jambo Masihi Bwana, msukumo yote na ikataa kwa jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Kila jambo Mungu iko mikononi mwako Masihi Bwana, ukainuliwe na tena ukaabudiwe Masihi Bwana.
Ninajua ya kwamba nguvu zote Baba za msukumo wa dunia hii, wasiwasi ambayo inaweza kuwa Kazi.
Baba, kwa Yote ambayo Mungu unapovitenda
Baba, nikiona ya kwamba wakati unaenda Baba,
Zote
ukainuliwe na tena ukaabudu asante.
lakini na mawazo yangu, wala sio msukumo wa Roho.
tumia vigezo kama
Asante Yesu na ni asante
Hiyo yote
niangamiza
Mungu ukainuliwe.
ninaikataa katika jina la Yesu.
Baba, nisaidie
Ni kwa Yesu Kristo Baba nimeomba nikiamini.
Baba, hivyo ndivyo Sauli alivyofanya wakati
katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Baba Samueli alimwambia ngoje, atatoa dhabihu, akamngoje, lakini kwa sababu ya msukumo na mwili akajipata ameenda kinyume na mapenzi.
Baba, wacha nikakusubiri kwa wakati wako. Baba, nikasubiri jinsi ambao umekusudia, nikafanya maamuzi kutokana na presha za dunia hii, bali nikatende kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Wacha roho Baba ya kutii ikawe ndani mwangu zaidi Baba, na roho ya dhabihu, na itakuwa ni vyema katika jina la Yesu, Mungu aliye hai.
Baba, nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante.